Wa salatu al-Eid shuri'at fi sanati athaniya min al-hijra. Wa'lam, natambua annana, hakika sisi, basatna al-kalama, tumerefusha maneno, fi dhalika, katika hilo, lihajati nnas, kwa ajili ya haja ya watu, ila maarifati al-hukmi, ya kutambua hukmu, fi hadhihi al-mas'ala, katika mas'ala haya alijtimaiya, katika mas'ala haya yaliyopo katika jamii, alkabira, mas'ala makubwa, allati, mas'ala ambayo tanawalaha kathirun mimman yuriduna as-sufur, wameyaingia wengi wale ambao wanataka kumweka wazi uso mwanamke, wakaingia mambo hayo. Waala, natambua annana, kwamba sisi basatna alkalama, tumerefusha tumekunjua maneno, fi dhali, katika hili, lihajati nnasi, kwa haja ya watu, ila maarifati alhukmi, kwa ajili ya kutambua hukumu, fi hadhihi almas'alati alijtimaiya, kufahamu haya masala ya kijamii, alkabira, yaliyokuwa makubwa, allati, ambayo tanawalaha kathirun, wameyaingia wengi, mimman yuriduna as-sufur, ambao wao wanataka mwanamke kutembea uso wazi. Falam yutuha haqa. Mimi ninakusema Ibn Uthaymeen hawakumpa haki yake mwanamke, au hakuipa haki yake, min albahthi wan nadhar, katika kufanya tafiti na mtazamo. Jambo hili, masala haya, falam yutuha haqqaha, masala haya hawakuyapa haki yake. Haki ya nini? Min albahthi wan nadhar, tafiti za kielimu, kadhalika nini, an-nadhar qiyasiyan, kwa mlango wa qiyasi tu basi. Maa anna alwajiba ala kulli bahith, sasa Sheikh hizo nasaha hali mno. Maa anna alwajib, pamoja na kuwa jambo la wajibu, ala kulli bahithin, juu ya kila mtafiti, an yataharra, ni kukimbilia. Kukimbilia nini? Aladla wal insaf, uadilifu na usawa. Wewe talibul ilm, wewe mwalimu, wewe mwandishi, tafuta aladlu wal insaf, wacha kumili kufuata matamanio yako binafsi, acha taasub, kutilia nguvu msimamo wa fulani. Wewe ni bahith, uko wewe ni mtafiti. Basi Sheikh anasema maa anna alwajib, pamoja na kwamba jambo la wajibu, ala kulli bahith, ya kila mtafiti, an yataharra aladla, ni kukimbilia jambo la uadilifu, wal insaf, na jambo la usawa. Wa alla yatakallama qabla an yataallam, neno hilo wa alla yatakallama qabla an yataallam, na asizungumze kabla ya nini? Kabla ya kujifunza. Alilm babu min alilm qabla alqawl walamal. Jamani, mlango wa ilmu kwanza, ilmu ni kwanza. Wa alla yatakallama qabla an yataallam, ichukue hii wa alla yatakallama, ichukue wa alla ya'taqid, asiitakidi kabla an yataallam, lakini ichukue vile vile wa alla ya'mal, asifanye amali yoyote kabla an yataallam. Ina maana msingi wa yote ni nini? Msingi wa yote ni nini? Ni alilmu. Sawa eh? Wa an yaqifa, na mtafiti jamani asimame. Zile maneno ya shekhe hayo, wa an yaqifa, na mtafiti asimame ni asije akatilia nguvu mmoja ya upande miwili, bila murajjih, bila kupatikana nani? Bila kupatikana nini? Murajjih. Utilie nguvu upande kwa kupatikana murajjih. Murajjih ni nini? Ni adilla, ni aqwal. Yule murajjih, ina maana wewe tafuta tarjihat, kwa fala yurajjih, asije akatilia nguvu ahada tarafaini, moja ya pande mbili, bila murajjih, bila ya kupata yule murajjih, bali yanzur fil adilla, bali aangalie dalili, min jamii nawahi, katika pande zote mbili, angalie katika upande wa yeye na upande wa nani, na upande wa mpinzani wake. Wala yahmiluhu, na wala lisimchukue yeye, na wala isije ikamchukua yeye, i'tiqadu ahadi alqawlaini, itikadi ya moja ya kauli mbili, ala almubalagha walghulu, akaichukua kauli moja akaichukua katika mubalagha walghulu fi ithbati hujajihi, katika kuthibitisha hoja yake, kwa sababu kauli hii kuna nani? Kuna Sheikh Al-Albani, Na mimi bwana kwenda kinyume na Albani haimkiniki, nenda katika upande wa Albani. Au jangambe bwana, mimi bwana niko na Ibn Uthaymeen popote alipo, mimi atakachosema Ibn Uthaymeen kwa sababu ni usuli. Ufanye hivyo. Mimi bwana, kauli ya Ibn Qayyim ndio kauli yangu mimi katika masaili yoyote yale. Usiwe hivyo talibul ilm, bahthi hawaiko hivyo, sawa? Naam. Kwa wala yahmiluhu, wala isije ikamchukua yeye i'tiqadu ahadi alqawlain, itikadi ya moja ya kauli mbili, ala almubalagha, ikamchukua katika nini? Mubalagha, katika kupindukia mipaka, walghulu, na kufanya ghuluu fi ithbati hujajihi, katika kuthibitisha nini? Kuthibitisha hoja zake, wataksiri walihmal, naona na kuzembea na kuzipuuzia liadillati khasmihi, dalili za mpinzani wake. Mtu kusema leo upande wenyewe kuna siangalie nani msemaji, angalia nini? Angalia nini? Tarjihu alqaul, kauli na nguvu. Angalia, sema kwamba kwani yani mtu kaacha kazi hivyo, kwani Ibn Taymiyyah na Sheikh Fauzani nani msomi? Kwa hiyo iko nani msomi? Maana yake Ibn Taymiyyah msomi. Basi alichokisema Ibn Taymiyyah mimi nakwenda, alichokisema Fauzani mimi siendi. Mambo yako hivyo. Sawa, lazima uwe na miiyaru ilmi, kipimo cha kielimu, na ndio uadilifu, na ndio uadilifu. Na duru maa dalili haithu dara, wazunguka pamoja na dalili pale inapozunguka. Wala nataasub birrijal, sisi hatuna taasub na watu kwamba mimi kauli ya Albani alipo na mimi nipo wako hapo. Allahu musta'an. Tena kauli hizo acho, kauli hizo waache wanasiasa, hizo kauli waache nani? Wanasiasa. Wewe bwana, tembea na dalili, pita katika mapito yake katika ilmu, angalia wasailu tarjih, hapo angalia kauli za ahlul ilm, alafu shika wewe, shika kwa kauli hiyo, sawa eh? Manake shida tunasema mtu asiitakidi kwanza alafu akatafuta nini? Alafu akatafuta akwali. Tafuta akwali kwanza alafu utakidi. Usifanye alafu ukatafuta nini? Ukatafuta akwali. Tafuta akwali kwanza alafu fanya. Usiseme alafu ukatafuta akwali. Jana bwana nilifanya kadha wa kadha wa kadha, vipi ni sawa? Kabla ya kufanya kwanza ndio ulipo upige simu. Wazi jamani, barakallahu fikum. Naam. Kwa imma yatatokea mambo mawili. Imma almubalagha walghulu fi ithbati hujajihi, mubalagha kupindukia na kuchupa mipaka katika kuthibitisha hoja zake, wataksiri walihmal, na kunini kudharau na kuzembea, liadillati khasmihi, dalili za khasmu wake. Walidhalika qala alulama, na kwa sababu hiyo wamesema wanawazuoni maneno ya mstari, yambaghi an yastadilla qabla an ya'taqid. Yapiga mstari maneno, yatakikana mtu an yastadilla, atake dalili kwanza, kabla an ya'taqida, kabla ya nini? Ya kuitakidi. Usitakidi kabla ya kutaka dalili. Liyakuna i'tiqaduhu, ili iwe itikadi yake tabi'an lidalili, itikadi yake iwe ni yenye kufuata dalili, la matbu'an lahu, sio itikadi yake ni yenye kufuatwa na dalili, kwamba mbele kuna itikadi yake. Dalili yake mbele, alafu itikadi yako ifuate wapi? Ifuate nyuma. Liyakuna i'tiqaduhu, ili iwe itikadi yake tabi'an lidalili, ni yenye kufuata dalili, la matbu'an lahu, isiwe itikadi yake ni yenye kufuatwa. Lianna man i'taqada qabla an yastadilla, kwa sababu mwenye kuitakidi kabla ya kutaka dalili, faqad yahmiluhu i'tiqaduhu, huenda ikamchukua itikadi yake ala raddi nususi mukhalafa, katika kuirejesha dalili almukhalafa ambayo kwamba inakwenda kinyume na matashi yake, li'tiqadihi, inaenda kinyume na itikadi yake, au taharifiha, au akaibadilisha, idha lam yumkinuhu radduha, itakapokuwa hajaweza kwa nini kuirejesha. Sawa, ikiwa hajaweza kuirejesha. Kwa yambaghi an yastadilla qabla an ya'taqid, takikana mtu astadili kabla ya kuitakidi, liyakuna i'tiqaduhu, ili iwe itikadi yake tabi'an lildalili, ni yenye kufuata dalili, la matbu'an lahu, na isiwe ni yenye kufuatwa.
Lianna man i'taqada, kwa sababu mwenye kuitakidi, kabla an yastadilla, kabla ya kutaka dalili, faqad yahmiluhu i'tiqaduhu, huenda ikamchukua itikadi yake, ala raddi nususi, ya kuirejesha nas, kwa sababu nas itakuwa ndio nini? Nas itakuwa nini? Ni matbu', itakuwa ni matbu'. Kwa ikiwa nas ni matbu', utaiacha, utaendelea na itikadi yako. Naam. Qad yahmiluhu, huenda ikamchukua intiqaduhu, itikadi yake, ala raddi nusus, kurejesha zile dalili almukhalafa li'tiqadihi, ambazo zinakwenda kinyume na itikadi yake, au taharifiha, au akazifanyia taharif, idha lam yumkinuhu, itakapokuwa hajaweza nini, radda hapa nini, kuirejesha. Walaqad ra'ayna, tuliona sisi. Sheikh anasema walaqad ra'ayna, wallahi kwa hakika tumeona sisi, waraa ghairuna, na wameona wengine wasiokuwa sisi, dharara al-istitba' al-istidlal, maana lilitiqad, madhara ya mtu kutanguliza itikadi yake halafu ikafuata nini, ikafuata dalili. Tumeona sisi dharara istitba'i al-istidlal, kufuatizia dalili, ina maana dalili inakuja nyuma, lilitiqad, haithu hamala haithu, kwa namna ambayo hamala sahibuhu, imemchukua yule mwenye itikadi hiyo, ala tashihi, juu ya kusahihisha ahadithi dhaifa. Kusahihisha hadithi gani dhaifu? Kwa ajili ya nini? Kwenda sambamba na itikadi yake, nasallallahu salama na afya. Au tahmil, au kuzichukua nususa sahih, dalili zilizokuwa sahihi, ma la tatahamaluhu, ambazo hazichukuliwi, min ad-dalala tathbitan, kuthibiti kwake, liqaulihi wa ihtijajan lahu, kwa kauli yake na kustolea hoja. Falaqad qara'tu maqalan, Sheikh anasema mimi nimesoma makala fulani, likatibi, makala ya mwandishi, haula, kuhusu adami wujubi alhijab, kwamba hijabu sio nini, kutawajibika jambo la hijabu. Ihtaja bihadithi Aisha. Cha ajabu kwenye makala hiyo ametolea hoja hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha alladhi rawahu Abu Daud fi qissati dukhuli Asma, katika kisa cha kuingia Asma binti Abi Bakar ala nabi sallam, wa qawlihi, la'ana qawli yake kwamba innal mar'ata, hakika ya mwanamke, idha balaghat sinna almahid, mwanamke atakapofikia umri wa baligh, lam yasluh, haisilihi kwake yeye, lam yasluh, haisilihi kwake yeye, an yura minha, kuonekana, illa hadha wa hadha, isipokuwa hichi na hichi. Wa ashara ila wajhi wa kaffaihi, akaashiria uso wake na viganja vyake. Wa dhakara hadha alkatib, na akataja, sikilizeni, wa dhakara hadha alkatib, akataja mwandishi huyu, annahu hadithun sahihun muttafaqun alayhi, kwamba hadithi hii ni sahihi tena ni muttafaqun alayhi. Mshaiona hadithi hii, ndio muttafaqun alayhi. Wa anna alulamaa, na kwamba wanawazuoni muttafiquna ala sihhatihi, wamewafikiana juu ya usahihi wake. Wal amru laysa kadhalika aidha, na jambo halipo hivyo. Sa wa kaifa yattafiquna ala sihhatihi, na vipi wanawazuoni wawafikiane juu ya usahihi wake? Wa Abu Daud rawihi, na Abu Daud mpokezi wa hadithi hii, a'allahu bil irsal, hadithi hii ameitia illa kwamba ni irsal, kwamba hadithi hii ni mursal. A'allahu bil irsal, kwamba hadithi hii ameitia illa kwamba ni mursal. Wa ahadu ruwatihi, na mmoja katika wapokezi wake, dhaafahu al-Imam Ahmad, imesoma si ndio? Amemdhoofisha al-Imam Ahmad wa ghayruhu min a'immati al-hadithi, na wengine katika wanawazuoni wa hadithi. Walakin at-ta'assub, lakini unang'anizi wa madhehebu, waljahl, na ujinga, yuhmilani sahibahuma ala al-bala'i wal halak, vinamchukua vinambeba yule mwenye vitu hivyo, at-ta'assub wal-hila wa at-ta'assub wal-jahl, vinamchukua katika nini? Al-bala'i wal-hilak, katika balaa na maangamizo. Sallallahu alaihi wasallam. Maradhi mabaya kweli kweli, at-ta'assub, al-jahl ni maradhi mabaya mno. Maradhi haya yanamchukua yule mwenye maradhi hayo katika nini? Katika balaa na al-halak. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, wa ta'arra min thawbaini man yalbasuhuma yalqa ar-rada Bimadhillatin wa hawani. Allahu musta'an. Wataarra, na atajivua, min thaubaini, na nguo mbili. Man yalbasuhuma, mwenye kuzivaa nguo mbili hizo, yalqa rada, atakutana na maangamizo, bimidhallatin wa hawani, kwa udhalilifu na unyonge. Nguo mbili mbaya sana hizo. Wataarra, na atajivua, min thaubaini, na nguo mbili. Man yalbasuhuma, yeyote ambaye atazivaa nguo mbili hizo, yalqa rada, atakutana na nini? Maangamizi, ataangamia mtu huyu, bimadhillatin wa hawani, kwa udhalilifu na unyonge. Zipi hizo? Thawbun min aljahli almurakkabi, thawbun min aljahli almurakkabi, nguo ya ujinga uliopandana. Jahlul murakkab ni jahlul murakkab, sawa? Vazi la ujinga ambao ni murakkab, lakini sasa fauqahu, juu ya nguo hilo la jahl murakkab kuna thawbu taassub, kuna nguo ya nini? Ya taassub, sawa? Bisati thawbani, Allahu musta'an, nguo mbaya kweli kweli. Bisati thawbani, nguo zilizokuwa mbaya kabisa. Naam, naam. Watahalla bil insaf, akizivua nguo hizo, watahalla bil insaf, na atajipamba na uadilifu. Afkhara hulla, vazi la kifahari kweli kweli kuwa mwadilifu. Afkhara hulla, vazi taji lilokuwa na fahari, zinat biha al-a'taf, ambalo anajipambia al-a'taf wal-katafani. Nini maana a'taf? Al-a'taf maana yake, al-a'taf maana yake wa huwa min al-insan min ladun ra'sihi ila warakihi, ni kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye kiuno, hapa katikati ya mwanadamu. Vazi hilo atajipambia katika nini? Al-a'taf, katikati ya mwili wake, kutoka kwenye kichwa, wal katafani, na mabega mawili. Kuwa na vazi la uadilifu basi, acha vazi la nini? La ujinga na taasub. Narejea tena beti, wa ta'arr, na atajivua, min thawbaini, na maguo mawili. Man yalbasuhuma, yeyote ambaye atazivaa nguo mbili hizo, yalqarrada, atakutana na nini? Maangamizo. Bimadhillatin wa hawani, kwa udhalilifu na unyonge. Thawbun min aljahli, vazi la ujinga, almurakkab, jahlul murakkab huyo. Fawqahu thawbu taassub, juu yake, na maana amevaa nguo la ujinga, alafu juu yake amevaa nguo la nini? La taassub. Bisati thawbani, bisati thawbani, nguo mbili, ubaya ulioje wa nguo hizi. Watahalla bil insaf, na atajipamba na nguo za uadilifu. Afkhara hulla, vazi la nini? La fahari. Ukitaka kujipamba na vazi la fahari, basi vaa vazi la nini? La uadilifu. Zinat biha al-a'taf, limepambiwa vazi hilo nini? Al-a'taf wal-katafani. Al-a'taf ni kutoka min ar-rasi ila mpaka katika nini? Mpaka katika sehemu ya katikati. Wal-katafani, na mabega mawili. Walyahdhari al-katib, atahadhari mwandishi, walmuallif, na mtunzi, min at-taqsiri, na kuzembea, fi talabi al-adilla, katika dalili. Chimba, jifungie, usiwe tu ni mwenye kusimama tu ukazungumza tu, bora kufanya nini? Bora kunyamaza. Unapolizungumza jambo la kisheria, basi ingia ndani, angalia ahlul ilm amezungumza nini, lakini sio unakwenda zako wewe, imekutosha wewe Bulughul Marami, alafu unasema mimi kutoka ndika na mimi aje, mimi kwa fiqh bwana si mchezo. Umesoma kitabu gani? Bulughul Marami. Ah, Sheikh basi ujionee huruma basi. Anakwenda kwenye mjadala na nini? Ana manhaju salikin na nani? Na Bulughul Marami. Kuna mjadala leo, bismillah inadhihirishwa au haidhihirishwi? Kashika nini Bulughul Marami? Haya vipi zote haya? Sawa, mahalan ya mahalan mahalan. Naam, naam. Kwa waliyahdhari katib, atahadhari mwandishi, walmuallif, na yule mtunzi, minat tahsiri, na kuzembea, fi talabi aladilla, katika kutafuta dalili, wa tamhisiha, na kuzichunga kwake dalili. Sio muradi dalili tupo, fanya tamhis basi katika dalili, kwa sababu inawezekana ikawa dalili, lakini wajhu dalala ikawa nini? Kukosekana.
Kukosekana. Afwan, na siku nimemkuta kijana wa jamaa tabligh anasali, nishaingia mimi kusalisha sala la asiri, yeye bado anaendelea na swala yake mpaka akakosa rakaa moja katika swala la asiri. Akamuita kwa ajili ya kumpa nasaha, kumpa nasaha uqima sala wala salata illa al-maktub. Akamwambia sawa, lakini Allah anasema ya alladhina amanu la tubtilu a'malakum, msibatilishe amali zenu. Kumbe ikate swala kwa mbatilisha amali hadi la tubtilu a'malakum, msibatilishe amali zenu. Na mimi swala yangu ya sunna ningalikata ile, nilikuwa nimebatilisha amali. Lakini dalili kwenye Qur'an sawa. Kwa hiyo ndio shida sasa. Kwa watamhisia na kuzichunga, watasarru na kukimbilia, sawa. Kwa hiyo na tahadhari, watasarru na tahadhari kukimbilia, ila alqauli bila ilm, kusema bila ya kuwa na ilmu. Manake waliyahdhar alkatib walmuallif min at-taqsir fi talab aladilla wa tamhisiha, sawa. Watasarru, sawa, tuko kule juu, sio kwa pamoja. Watasarru na tahadhari, kuwa na pupa, kukimbilia, ila alqauli bila ilmu, kusema bila ya elimu. Fayakunu, akawa yeye mimman qala Allah fihi, miongoni mwa wale aliyowasema Allah kwa wao. Faman adlamu, ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi, mimman iftara ala Allah kadhiba, kuliko yule ambaye amemzushia Allah uongo, liyudhilla an-nasa bighairi ilm, ili apate kuwapoteza watu bighairi ilm, bila ya elimu. Inna Allah, ya Allah, la yahdi alqawma adh-dhalimin, hawaongoi watu madhalim, hawaonyeshi njia ya hidayah watu waliokuwa ni madhalim. Sawa eh? Kwa jamani, at-tasarru ila al-qawl, at-tasarru ila al-qawl, fa idha jaahum amrun min al-amn au al-khawf adha'u bi. Kwa shida hizi sasa, nikija jambo la amani au la hofu unalitangaza. Walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ilikuwa ni vyema wewe kunyamaza mpaka waliotuzidi wakafanya nini, wakazungumza. Sasa talibul ilm ilazimishe na kunyamaza, ilazimishe na kunyamaza. Na hivyo ndio Mtume aliposema au katika watu wawili wale watu yule mmoja aliyeuliwa walipokwenda kwa mashtaka ya Mtume sallam, akaanza kuzungumza mdogo. Mtume akamwambia vipi? Kabir kabir, azungumzie mkubwa, azungumzie mkubwa. Hii ndio ilivyo. Albarakatu albarakatu maa akabirikum, baraka iko pamoja na wakubwa wenu. Sawa? Hapa itenge katika sura zote, maanake akbaru sinna au akbaru ilma au akbaru ilma. Wewe mtu mzima lakini maarifa yako ni madogo, basi mpishe yule ni mdogo ambaye maarifa yake ni makubwa, yatakuwa hapa ndio akbar, yatakuwa ni akbar, unafahamiana. Lakini akipatikana mtu ambaye kwamba ni akbaru sinnan wa ilman, utamtanguliza yeye katika kuzungumza. Wazi jamani? Naam, naam. Au yajma'u, au akakusanya baina at-tahsir, baina ya kuzembea, fi talabi dalil, katika kukusanya dalili, wa takdhibi bima qama alayhi dalil, na kuzisemea uongo zile ambazo kama dalili zimesimama. Najua sasa ni fulani dalili zake nzuri, sawa. Yani ni hivyo, anatafuta sehemu ya uchochoro wa kupita. Watu hawaitaki haki, watu hawaitaki haki. Na ndio maana katika masharti ya mjadala, kwanza umjue yule ambaye anafanya mjadala anataka nini. Ikiwa mjadala makusudio yake ni nini, akushinde tu basi, haitaki haki, hakuna kufanya mjadala naye kwa yeye. Au yajma, au kakusanya baina taksir, baina ya kuzembea, fi talabi dalil, katika kutafuta dalili, yani mzembe kwa dalili, wa takdhib, na kukadhibisha, bima qama alayhi dalil. Akipewa dalili anasema hadithi hiyo ya uongo bwana kuthibiti, nenda basi kaiangalie, macho ya kuangalia uwezo hana. Fayakunu minhu sharrun ala sharri, kwake yeye inakuwa nini? Shari juu ya shari. Wayadkhulu fi qawlihi ta'ala, na ataingia kwenye kauli yake Allah aliyosema, faman adlamu, ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi, mimman kadhaba ala Allah, kuliko yule ambaye anamsemea Allah uongo, wakadhaba bisidqi idjaa, na akausemea uongo ukweli pale ulipokuja. Alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, kwani haukuwa jahannam ni matukio ya makafiri. Nasallallahu ta'ala an yuriyana alhaqa haqqan, kwa muomba Allah tabaraka wa taala Atuonyeshe haki iwe ni haki kweli, wa yuwaffiqana littibai, na Allah tuwafikishe kuifuata, wa yuriana albatila batilan, na tunamwomba Allah atuonyeshe batili iwe batili kweli, wa yuwaffiqana lilijtinabi, na Allah tuwafikishe kujiweka nayo mbali, wa yahdiana, na Allah atuongoze sisi siratahu almustaqim, na njia yake iliyonyooka. Innahu jawadun karim, hakika yake Allah ni jawad, Allah ni mtoaji, ni karim. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ajma'in. Risala hii imemaliza hapa. Nacho nasihi hasa kwa akina mama, hasa kwa akina mama, kwamba Allah tabaraka wa taala amechagua wewe katika wale wachache ambao amewawafikisha kuhudhuria katika daura hii. Alhamdulillah, kwamba sio wewe kwa uchamungu wako au uweledi wako au chochote ulichokuwa nacho wewe, bali Allah tabaraka wa taala amekupa hii zawadi. Allah amekupa hii zawadi, basi ichunge na iheshimu hii zawadi ambayo Allah tabaraka wa taala amekukabidhi na kukupa. Na jambo la uadilifu na jambo lilokuwa la insafi kweli kweli, hasa katika kuishukuru neema hii, basi ni kujifanyia kazi kile ambacho umekisoma. Wallahi itakuwa ni shukrani kubwa kweli kweli, utakuwa umesimama katika sehemu ya uadilifu uliokuwa mkubwa, kwamba wewe umetupa siku zako hizi, umeacha watoto wako, umeacha wazazi wako, umemwacha mume wako, umekuja umesikiliza durusi, kisha baada ya durusi kitu gani kimeendelea? Kitu gani kimeendelea? Kama itakuwa kuja kwako hapa ni sawa sawa na kabla pale ulipokuwa hujaja, basi wewe umekula hasara sana katika mzunguko wako huu wa siku nne hizi. Kwa hiyo kwanza muombe Allah tabaraka wa taala ile taufiki kufanyia kazi. Siku ya mwanzo tulisoma, unaposoma basi tia nia rafu jal an nafsi, tia nia ya kuondosha ujinga katika nafsi yako. Kama ulitia nia hilo na wewe ulikuwa ni mwanamke mwenye kutembea uso uliokuwa wazi, sasa umeshapata dalili hizi. Mimi maadhiratan ila rabbi, tayari wallahi qad ballaghtu. Muombe Allah tabaraka wa taala akupe taufiki kufanya kazi. Lakini kuna wale wengine ambao masha Allah wao tunawajua ni watu wa hijabu, Allah wahifadhi na Allah wadumishe katika hilo. Lakini sasa kuna viroja vinafanyika, nyinyi madada, na viroja vinapofanyika, akija abu fulani na abu fulani, uso wako wewe hauonekani, ni aura. Lakini akija asiyekuwa abu fulani, uso wako wewe sio aura, kila mmoja anauona. Niweke wazi haya maneno. Akija wale marafiki wa mumeo, Abu Muhammad, Abu Idris, Abu fulan, Abu fulan, basi mashaallah wewe hata kama utaenda kupeleka chakula pale, basi unakuwa ni mutahakia, mashaallah, umejifunika vizuri, tena ni mutahajiba. Lakini akija marafiki zake wa kazini, hapana, yale mapambo yote yale tuliyosema yale katika vikuku, bangili, uso, basi inakuwa wazi kwake yeye. Wanawake watakuwa wamcha Allah subhanahu. Cha mwisho ambacho nataka niwanasihi wanawake, nyinyi ndio wasaidizi wetu wakubwa katika malezi ya watoto wetu nyumbani. Mara nyingi kunatokezea mzozo ya wanandoa baina ya baba na mama, baina ya mume na mke kuhusiana na mtoto wao. Huyu mwanamume, huyu baba huyu kashasema mtoto wetu huyu kwa hapa alipofikia sasa form 4, walillahi alhamdu. Sasa tufanye nini? Tumtafutie markazi akasome. Ya Allah, kama si wewe vile. Hapo sasa ndio vikao vya familia vinaanza. Umemwekea mustakabali gani wa maisha huyu? Atafanya kazi gani huyu?
Sasa kadha, sasa atakuja kutusaidia vipi huyu? Maneno mengi ambayo wewe mama ndio unaanza kuufungua mlango wa shari kwa mtoto wako wa kike, pamoja na kufahamu madhara ya huyu mtoto wako kumtoa katika nyumba yake kumpeleka katika sehemu za kazi. Unafahamu, sio kama hufahamu, lakini kwa sababu tamaa za kidunia ukaona mwanamke akafika kudai talaka kwa sababu tu mume wangu ni mwenye kumzuia mtoto kuendelea na elimu yake ya chuo kikuu. Kuna kheri gani? Kuna faida gani? Sasa vile vikwazo vile, baada ya kupata hizi ilmu hizi, nyinyi muwe ndio wasaidizi wetu, isiwe bado timu za upinzani ziko vile vile mwanzo, baina ya baba na mama, baina ya mume na mke. Huyu mtoto tumpige vita sisi, yeye ataki kwenda chuo kikuu, mwambie hakuna stara huko. Ukishakwenda huko kusoma injinia wako, utarudi utakwenda kufanya kazi katika michanganyiko ya wanawake na wanaume. Kwa nini tusikupeleke markazi ukaenda ukasoma dini yako? Ukisema wewe uko na kauli moja na baba mkawa kauli yenu mnatoka katika kinywa kimoja, basi jambo litakuwa ni jepesi. Lakini tusitengeneze timu katika nyumba. Kwa hiyo tayari tumesoma, watu wajitahidi katika kubadilika, na si tu kwamba mimi nimesoma hii risala. Alilmu laysa bikathrati riwayati wal kutub. Elimu jamani sio kusoma riwaya nyingi na vitabu. Elimu ni kufuata, elimu ni kufuata. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.